Interview, kikao cha burudani.
Fresh bro, inakuaje?
Yeah, shkopa jengine.
Sogelea kipaza. Uko poa?
Shkopa. Yeah.
Wanakuita
Funga master.
Fonga Master.
Yeah.
Kwa nini Fonga Master?
Zela Felaudi.
Haina noma. Ni moja kati ya watu ambao mnaishi sana kwenye misingi Marastafari. Kwa nini?
Au unanifunga?
Hapana.
Ah, basi. Maisha yapo hivi unavyoishi, au sio?
Mm.
Mfano marasta wengi wanaonekana ni watu fulani, yani wenye hisia za hatari sana.
Mm.
Lakini sivyo, ni vile vile ambavyo unavyoishi kama wewe, lakini kuna vitu vingine rasta anaviongeza.
Mm.
Lakini misingi ya rasta zaidi hamna mtu ambaye anaiweza akaifuata kwa dunia sasa hivi.
Okay.
Sababu anasema money make world go around. Alafu sasa hivi bila simu huwezi kupata mitikasi.
Mm.
Alafu sasa rasta hatakiwi kutumia simu.
Okay.
Si unaelewa zile? Kwa hiyo lazima utafeli.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni kacha tu.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Umeishi humo lakini misingi ya kirasta unaishi sana.
Kibishi. So yote sababu misingi yake ni migumu.
Ah, okay. Ni migumu. Okay.
Sababu lazima kuna vitu vingine lazima itabidi nidanganye ili kupata doo.
Mm.
Kwa hiyo sasa rasta hatakiwi adanganye.
Okay. That's good. E bana, tunaelekea Dodoma. Mlengo wetu mkubwa ni kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum. Ni nini ambacho kimekufanya ukaacha biashara zako, kazi zako, majukumu ya kila siku, ukaona kwamba hili ni la msingi zaidi?
Ndio.
Kilichokuvutia zaidi kwenda na hii safari ni nini?
Cha kwanza unajua kuna wale watu ambao wanakaa ndani ya eneo moja.
Yeah.
Hawatoki. Kutoka kwao ni mara moja tu, labda akaenda skuli anakutana na watu wale wale wa kila siku.
Mm.
Hususani kama kituo cha watoto yatima au sio, au wale walemavu wenye mahitaji maalum. Unakuta kuna watu wenye kibaskeli. Yaani kila siku akitoka hapa, anakitoka ndani, yupo nje kwenye bwalo anaonaga wale wale.
Mm.
Kwa vile anavyokuja kukutana na watu kama hapa wote hivi, anashangaa kwanza. Kwa hiyo anapata afya ya akili. Kumbe kuna mtu ana minywele kama ile.
Mm.
Hii kuna mtu anavaa suruali ovyo vile.
Mm.
Basi hata wale walimu, we usivae kama yule, anapata kitu, umenielewa Kwamba jamii haipendi, umeona yule pale yule.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Lakini sasa pale kila siku unaona wenyewe tu. Kwa hiyo akili zao zinakuwa down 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 yani.
Yeah.
Au sio? Hata kama akiwa na kipaji hata chochote kile, hawezi akakiendeleza sababu anaonana watu wale wale.
Okay. Mm.
Au sio?
Yes.
Nadhani umenipata. Au ndimanye ile?
Nimekupata vizuri. Hapana. Sawa, lakini kwenye hilo pia tuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kujifunza. Kuna masuala mazima ya kuzingatia dini pamoja na elimu.
Ndio.
Umekutana na vijana ambao wanaishi kwenye misingi ya dini pengine ya Kikristo na Kiislamu.
Ndio.
Wanahitaji kujifunza zaidi dini au imani ya Kirastafari. Though huishi sana kwenye misingi hiyo, unapata ya time ya kuwaelekeza kile ambacho wanahitaji kukipata au inakuwaje?
Naweza nikarudi tena kwenye point yangu ya kwanza. Naweza nikasema rasta maisha. Sio kwamba maisha kupiga labda ni hela ni nini. Maisha ni hivi.
Mm.
Mi kwa mfano naweza nikakwambia mi sina dini. Najua unaweza ukanikataa. Huyu jamaa vipi? Hana dini kivipi? Sasa hivi dini biashara, alafu kija ukizingatia kwa mfano Tanzania hii hapa au Bongo Afrika nzima.
Okay. Mm.
Dini zote si tumeletewa, hatuna dini. Sijui umenipata.
Okay. Iko sawa.
Je, hao wazee wetu kabla hizo dini hazijakuja walikuwa hawana dini?
Mm. Okay.
Walikuwa hawaishi?
Mm.
Wanaishi. Kumbe inabidi tuishije, usimfanyie mtu jambo ambalo wewe linakuchukiza.
Upendi. Okay.
Umenielewa?
That's good.
Nadhani hapo nazidi kunipata.
Na kupata vizuri. Rasta umetisha.
Alafu ukija kwenye elimu kuna sema kuna elimu dunia, alafu kuna elimu hizo tulizoletewa.
Mm. Yeah.
Hizo elimu zenyewe zinatufunga, nyingine zinatusaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitaka tu upate elimu ya kiskuli skuli, kuna elimu zinakubana.
Mm.
Yaani unajua ule pale bado ni utumwa.
Yeah.
Tunasoma sijui nani, mbongo alikuwa nyani kweli. Unaona kuingia akili, lakini ndio maandishi ambayo yapo darasani.
Mm. Sahihi.
Lakini pale kuna elimu ya mtaa.
Mm.
Bwana sikiliza hapa, ukitoka hapa inabidi ufanye mitikeli.
Mm.
Mitikeli sababu inabidi usifeli.
Yeah, sahihi.
Upate kula, so uendeshe tu baskeli mpaka gari, umenielewa? Ala pepe lima, don't forget my mama, fonga ni mzima, mpungufu nyama, japo nimesoma mishemishe zinakwama, mtani lawama, anyway wanasema macho wanakoma, wakipima wanazama life la kinyama, so simba na duma, tabia ni njema bali mbovu na koroma, majani na yachoma, Mr.
Hapa sasa.
Mbele anachuma, japo sina boma, jalishi liposimama, dhamana sina bima, naogopeka Osama, ntalipuka transformer, neno naliogopa nalisoma, dhambi kungama sombaka homa, naikemea Sodoma na Gomora noma, na mkataa pema pabaya atakoma, siudigi nyuma wakisonya mina hema, naleta shima, sibagui kufuruma kamasi, so kirema, so kirema, so kirema, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Woo! Inatosha, inatosha. Umetisha, umetisha.
Interview, kikao cha burudani.